Ni miaka mitatu sasa tangu mpango wa bima ya Nia Njema utangazwe na kuanza kufanya kazi Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, huku mapokeo ya mpango huo yakiwa ni mazuri kwa waamini wa jimbo hilo mpaka hivi sasa. Februari 15, 2025, viongozi wa wawakilishi wa mpango wa bima hiyo walikutana kwenye viwanja vya Msimbazi Center katika mkutano wa utoaji wa taarifa ya utekelezaji wa mpango huo kwa kipindi cha mwaka 2023 mpaka mwaka 2024.
Katika bima ya maisha tulikubaliana kipindi cha mwanzo kwamba mwisho wao ni miaka 70. Lakini katika wale watu wangu waliokuwa wamejiunga walilipia na wakakaa ndani ya miezi 3. Tulivyoendelea kufuatilia, viongozi walikuja kutoa hapa taarifa. Nadhani unanikumbuka baba, nilikuja kulalamika, wakaniambia kwamba muda wao umeisha, hawaruhusiwi tena. Kwa hiyo katika Mburahati watu walikata tamaa na hawakuweza tena, na walikuwa wamesimama kwa muda mrefu. Tukihamasisha watu wanasema kwamba hii bima hatujaielewa bado. Katika Chang'ombe nilileta lalamiko kuhusu wajane. Wajane walilipia, lakini taarifa zao tulizileta hapa katika kikao cha mwaka jana. Hawakuweza kufuatilia tena viongozi wa bima ya afya, na wale wazazi mpaka sasa hivi hawajapewa huduma yao, na walipata tatizo, walifiwa na mjane mwenzao, na tulitoa taarifa tukatumia pesa zetu na hazikurudishiwa, wakasema kwamba muda wake marehemu ulikuwa umeshakwisha. Kwa hiyo hiyo inatuvunja moyo sisi wahamasishaji. Tunakuja katika parokia ya Buguruni. Buguruni hakuna ushirikiano, na ndio yupo katibu wetu wa dekania tuliomteua. Na Keko hakuna ushirikiano, na Mikoroshoni hakuna ushirikiano. Kinachofanyika, nilitoa malalamiko kwamba viongozi wale wa halmashauri ambao wanakuwepo katika parokia zetu hatupewi muda wa kusimama pale mbele kuhamasisha bima ya afya. Na katika hizo parokia nyingi ambazo hatujafika, ni ile tunapokuwa tunaomba kwamba twende, haturuhusiwi kupewa muda na tarehe. Tunapewa tu kalenda, kalenda, kalenda. Mpaka hivi sasa hatujazunguka tena zaidi ya hizo parokia 5.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo sisi tumekuja watu wanne, mara ya kwanza kabisa kushiriki, na tumekuja kama viongozi wapya kabisa kuja kujifunza na kuelewa jinsi bima hii inavyoendeshwa. Ni kweli tuliwahi kupata mhamasishaji au mwelimishaji wa bima hii mwaka jana, lakini tulikuwa hatujaanza kwa sababu muda ule ulikuwa hautoshi na hatukuelewa kitu. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa UWAKA parokia, na kwa kadiri ya maelekezo ya awali ilikuwa UWAKA ndio wana drive, basi nimefikia hapa ambapo sasa kama parokia tunao wajumbe wanne na tumekuja leo tuna morali kweli kweli wa kuelewa na kusikiliza kwa umakini ili walau twende kuwaeleza wanaparokia. Wapo wanauliza maswali, lakini maswali yale kwa sababu tulikuwa tujapata vya kutosha, hatukuwa hatuwezi kuyajibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa upande wa Ubungo, karibu parokia zote zinatekeleza, ingawa kuna parokia mbili za zamani ndio zina matatizo kidogo. Kwa mfano parokia ya Ubungo Msewe, kwa mwaka huu tulipata wanachama 11. Kimara mwisho tulipata wanachama 14, Changanyikeni 6, Michungwani, Korogwe, Mtoni. Jumla tulipata wanachama wasiopungua 40. Na wengine mwezi huu nadhani wameongezeka, wanaweza kufika kama 45 hivi. Kwa hiyo mpango unajulikana, ingawa bado una changamoto kubwa na nyingi ndogo ndogo ambazo zinataka ufuatiliaji na utekelezaji. Nijikite kwenye changamoto. Changamoto moja linalokatisha tamaa sana Ubungo, karibu dekania nzima haina hospitali. Yaani Ubungo hakuna hata hospitali moja. Katika hospitali zilizoteuliwa zote, Ubungo haijapata hata hospitali moja, kiasi ya kwamba watu wakishakata bima inabidi wahame waende maeneo mengine kwenda kutafuta hospitali. Sasa hiyo inawapa changamoto. Tungekuwa tumepata hata dispensary au hospitali nyingine ndogo zingeweza kukizi hizi. Unajua hizi amount za 60,000 ukizienda kwenye dispensary ambayo labda kumuona daktari ni shilingi 5,000 na vipimo vidogo vidogo 2,000 inaweza kukizikizi, lakini tukiiketa kwenye mapolikliniki au hospitali kubwa, hii hela inakuwa haitoshi chochote.
Mpango huu wa bima hii ya Nia Njema kupitia Strategies hii bima imekuwa ina malalamiko mengi sana, kwa sababu unaweza ukakuta pale kuna kibao kimeandikwa strategy, lakini ukiingia kule ndani wanakwambia hawapokei bima za aina hiyo. Na hii inatupa changamoto sana sisi ambao tumewaandikisha hao watu, na wale wanapiga simu moja kwa moja kwetu sisi tuliowaandikisha, sio ofisini kule. Kwa nini? Wanaona kwamba sisi ni wahusika wakuu katika bima hiyo kuliko wale walioandikwa au namba zao zilizoandikwa pale. Kwa hiyo tunaomba leo hii bado malalamiko ni yale yale. Tunatakiwa tuangalie namna ya kuboresha bima hii ili watu waweze kunufaika nayo. Baba hapa wakati anazungumza alizungumzia swala kwamba biashara. Kweli tuna mabima mengi sana, na mara nyingi unakuja kukuta kwamba zile zinazojitokeza sana ni ile bima ya taifa, ndio unakuta watu wengi wanakimbilia huko, pamoja nako kuna matatizo. Lakini ningewaomba viongozi hawa wa Aklavia ambao ndio waratibu wa mikutano kama hii waweze kuwaambia strategies, waweze wabadilike, waboreshe zaidi mpango huu ili watu wapate huduma kwa wepesi.
Changamoto zinazotukabili Mbezi Luis, ya kwanza ni kukosekana kwa hospitali za jirani. Naomba nije na mfano mmoja. Baba Askofu, ulikwenda Tegeta, ulifungua ile hospitali ya masista, imekidhi vigezo vyote, na nimejitahidi sana kuweza kutoa taarifa na iweze kuingizwa kwenye mpango huu, haijaweza kuingizwa. Na umbali wa kwetu nikimaanisha kwamba dekania nzima ukichukua kila parokia mpaka kufika kupata huduma za afya ni zaidi ya kilomita 15. Kwa hiyo inasababisha watu waweze kushindwa kuweza kupata huduma na kuweza kujiunga. Lakini pia sababu nyingine ni nilikuwa na nimejaribu kutoa mapendekezo siku nyingi, tulikuwa tunaomba kutengenezwa vitabu ambavyo ndio ziwe fomu, kwa sababu tunatoa fomu kwenye mtandao. Sasa kukiwa na kitabu, maanake kutakuwa na rekodi nzuri kwa kila parokia, lakini pia kopi nyingine tutaweza kuzileta huku badala kutuambia tulete fomu kwa muda mrefu zaidi.
Kwa kipindi cha miaka miwili ya utume huu tumefanikiwa kupata wanachama kama ifuatayo katika dekania yetu. Tabata Kisiwani wao walijaliwa kupata wateja wawili, Maria Salome 39, Makoka 20, Kibangu 12, Ruhanga 15, Bonyokwa 21. Nimeweza kupata taarifa kutoka katika parokia 6, kwa hiyo 7 sikuweza kupata taarifa hizo. Waamini wengi waliweza kuchukua fomu za bima ya afya na maisha, lakini hawakuweza kuzirejesha ili kujiunga na bima hii. Changamoto moja, baadhi ya waamini waliojiunga na mpango huu kuacha kufanya malipo mengine baada ya bima ya mwanzo kuisha muda wake. Baadhi yao wanasema hawakufurahishwa na mpango wa kuweka ukomo wa fedha za matibabu pindi walipokuwa wanazitumia wakati wakiwa wagonjwa. Namba mbili, baadhi wanasema wamekuwa wakipata usumbufu mwingi kwa baadhi ya hospitali zilizopo kwenye mpango huo, kutotoa ushirikiano baadhi ya hizo hospitali kusema mambo ya kimtandao na ni tatizo kwao kuwapa huduma ya wateja au kuweza kupata huduma hiyo. Namba tatu, Kuwa na mtawanyiko hafifu wa hospitali zinazotambuliwa na kutumika kwa ajili ya bima ya Nia Njema. Aidha, majibu ya maudhi yanayotolewa na wahudumu wa hospitali hizo pale wauguzi wanapotambua kuwa una bima ya namna hii. Namba 4, kutopatikana kwa namba za simu za watoa huduma hii pindi mteja apatapo tatizo hospitalini. Namba 5, baadhi ya parokia hazikupata ushirikiano kutoka kwa mababa paroko, hivyo kufanya shughuli kuwa ngumu. Namba 6, baadhi ya parokia kutotumia mpango sahihi wa uundaji wa kamati ya parokia bima, wengine walitafuta waamini tu. Kamati kwa kawaida ilitakiwa kuwa na mjumbe mmoja kutoka miongoni mwa kamati tendaji ya halmashauri ya walei, uwaka mmoja, UWATA mmoja na VIWAWA mmoja. Upande wa bima ya maisha, mpaka sasa kuna waamini waliolipia bima kwa ajili ya maisha lakini hawakuweza kupata karatasi au cheti chochote, yani policy certificate. Alafu pia watoto ambao hawakuwa na vyeti vya kuzaliwa hawakuweza kutambuliwa, na wale wazee zaidi ya miaka 70 sasa na wenyewe hawakuweza kutambuliwa, nayo ilikuwa ni mojawapo ya shida. Maoni na matarajio. Wito unatolewa kwa kampuni ya uwakala wa bima na watoa huduma kwa ujumla kuangalia uwezekano kutatua kero zote zinazosababisha kutopata huduma kwa wakati. Hospitali za serikali zipo mtaani, kama upo uwezekano ziwepo kwenye mpango. Hilo likishindikana, basi hospitali binafsi zilizopo jirani na maeneo au parokia husika basi ziingizwe kwenye mpango wa Nia Njema. Ikiwezekana hospitali zote za kanisa ziingie kwenye mpango huu. Nasi tunatarajia kuwa iwapo changamoto zitapungua, bima hii itaweza kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kumalizia, mimi ni Jonas Mpango, ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei ya parokia Makoka, lakini mwenyekiti wa Nia Njema upande wa Makuburi.
Mpango huu kwa kiasi fulani umewasaidia baadhi ya waliojiunga na mpango huu, na katika eneo letu tunayo hospitali moja kuu, hospitali ya Rugambwa ambayo iko Ukonga, na tungeomba kama mwenzetu alivyozungumza, kuna hospitali hizi za serikali kama Kinyerezi ambazo siku hizi zina huduma za kutosha, vile vile zingekuwa ni service provider kwa kuangalia kutokana na vigezo mnavyotumia, na vile vile kuna hizi polyclinic kama Aga Khan, kama vile vile wanakidhi vigezo wangeingizwa, kwa sababu nimeona Segerea wapo pamoja na maeneo ya Banana. Changamoto ambazo zipo ni zile za kawaida kwa kiwango cha matibabu ya kutwa hakitoshelezi, kwa vile limiti iliyopo ni ndogo. Vile vile imetokea vile vile kwa sababu watu wanaoumwa ni wale wanaolazwa. Mgonjwa sio wa kutwa jamani. Na hii bima sehemu kubwa manufaa makubwa yako kwenye inpatient benefit. Kina mama kawaida tunasema wanayo tabia ya kupenda kwenda hospitali mara kwa mara, pata Panadol. Huo sio ugonjwa. Mtu anayeumwa ataenda kwa daktari bingwa, atalazwa siku moja siku mbili, anapona. Ndio maana halisi ya hii bima. Haya mambo ya inpatient, sijui mtu unataka sijui muongeze kima cha outpatient, bima nyingi haziko hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wazee wenye umri kuanzia miaka 70 hawako covered, na hii ni standard kwa bima zote international kwa sababu risk ni kubwa, lakini tuliomba iangaliwe uwezekano wa kuandaliwa cover ambayo inaweza ikawa cover. Pamoja na hapa nimesikia kiwango ni kikubwa, milioni 1 na kitu, hawa hawataweza kulipa. Kwanza wengi ni wastaafu na kipato chao ni kidogo. Kutokana na namba tulionayo, tunaweza tukaanzisha bima inayoweza ikawa cover watu wa namna hii kwa kuwachukulia special, kwa sababu sisi kwenye bima hatukavi majanga yote, lakini siku hizi hata majanga ambayo ni catastrophic yako covered. Ni namna tutakayowadhibiti kutokana na wingi utakao kuwa nao, tunaita law of large numbers. Uwezo wa kiuchumi kuwa mdogo kwa baadhi ya waumini, hivyo kushindwa kulipia ada ya bima na hata wengine kufikia mahali kuomba kwamba analipa kidogo kidogo. Nafikiri makubaliano yanawezekana. Mapendekezo: parokia kwa kushirikiana na waumini ziwe na utaratibu maalum wa kuwasaidia wale walio na kipato cha chini ambao wanashindwa kulipia bima, hasa wazee, walemavu, wagane na wajane, maana kanisa ni familia ndogo na lazima kanisa tuwe na ubunifu sahihi. 7, kwa idadi tuliyopo na kwa kuzingatia bima inafanya kazi kwa kutumia sheria ya wingi, law of large numbers, tunao uwezo mkubwa wa kuwa na bima ambazo zitakidhi mahitaji yetu na hakuna janga litakalotushinda ndani ya kanisa. Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Pia tutumie tafiti Na wataalamu mbalimbali ambao tunao kanisa katika kubuni bima ambazo zinaendana na wakati.
Bado changamoto ya maelekezo yanatofautiana. Mfano, kwa hivi karibuni kumetokea na wahitaji waliotaka bima ya maisha, lakini ilipofika katika ofisi na kuwasilisha hizo fomu, tukaambiwa umri wa huyo haruhusiwi tena kupata huduma hiyo ya bima ya maisha, jambo ambalo lilikuwa ni tofauti na maelekezo yale ya zamani, na hata vile vipeperushi vilivyokuwa vimetolewa vilikuwa vimesisitiza hivyo kwamba wewe mwenye umri mkubwa kama utakosa bima ya afya, basi wote tukimbilie kwenye bima ya maisha. Sasa hapo watu walikwenda kujiunga, lakini walipofika kule wakaambia hapa mpaka uwe na miaka 60 na nakumbuka nimeambiwa 65, ukizidisha hapo hutakiwi tena kujiunga na hiyo. Sasa ile imekuwa ni tatizo. Naam, 75 hutakiwi kujiunga tena. Sasa katika hilo sasa, wengi bima katika kanisa limewasahau wazee. Kanisa haliwajali wazee ambao Mwenyezi Mungu anazidi kuwapa umri wa kuweza kuishi, na pili kujaribu kuendeleza ile kauli mbiu ya wazee kama ni hazina katika kanisa. Kwa hivyo kama asipopata matibabu, manake inaelekea kanisa linataka wazee wakose matibabu, wafe haraka, vijana waibuke. Sasa jambo kama hilo inakuwa sio sahihi tukilifikiria hivyo. Kwa hivyo naona hiyo ni changamoto ya kwanza, nifikiriwe tena upya. Wazee wanapata, hata ukija huku serikalini unakuta mzee wa kiume katika zile fursa ya vikundi vile, utamkuta mama, vijana, walemavu, lakini mzee kama mimi inakuwa ni shida kupata hizo fursa za hali kama hiyo. Sasa hiyo sijui kwa nini katika kanisa na serikali mzee mwanaume hana nafasi ya kupata msaada wa haraka.
Kosa huduma kwenye hospitali ainishwa, wanaishia kumwona daktari tu na kukosa huduma. Chanika niliomba mwanzoni tusogezewe hospitali ya nguvu kazi, lakini mpaka sasa hivi hatujapata huduma hiyo. Kwa hiyo Chanika inawalazimu kutoka Chanika mpaka Ukonga, na hospitali ya Ukonga bado huduma yake inatoa kwa kusuasua sana, na watu wanalalamika mno. Wateja wanalazimika kutoa keshi kuondokana na usumbufu, hasa hawa wabuyuni ambao ni watumishi wa kanisa. Wanapokutana na changamoto hizo inabidi waingie mfukoni watoe keshi. Wanapokutana na changamoto mbalimbali, sisi wasimamizi tunapokea mawe mazito, ila tunapokea na kuzidi kuwaelewesha. Pendekezo, tunaomba kuongeza huduma karibu na wanachama ili kuondokana na kupoteza wanachama wengi.
Mimi ningependa kuwasilisha changamoto kwenye upande wa kampuni yetu ya Aklavia. Moja ni kuhusu mifumo ya TEHAMA. Hapa ningependa kuzungumzia kuhusu upatikanaji wa taarifa kutoka kwenye mifumo yetu ya TEHAMA, mathalani swala zima la tovuti. Kwa maana baada ya kuwasilisha taarifa kwa mteja, unapozungumza naye, wengi wanapenda kujiridhisha kwa kufuatilia kwenye mifumo ya TEHAMA kuona kampuni inafanya nini na masuala ya usajili na vitu kama hivyo. Maelezo mengine mengi ambayo mteja angependa kuyajua kutoka kwenye kampuni. Kwa hiyo ukijaribu kufuatilia kwenye mifumo ya TEHAMA hii tovuti ya Aklavia, bado kuna changamoto kwenye upatikanaji wa taarifa na uboreshaji wa taarifa husika zinazohitajika. Taarifa nyingi bado zinabaki za muda mrefu, kwa hiyo zinakuwa hazina tija kwa wateja na kulingana na wakati. Lakini swala la pili ni kuhusu application maalum. Kampuni ilikuwa imetengeneza application maalum ambayo tulikuwa tunaitumia hapo awali, na niliwahi kujaribu kujaza kutumia hii app maalum kuwasilisha taarifa ya mteja, lakini bado sikuwahi kufanikiwa kuona tija kwenye matumizi ya hii app maalum ambayo tulikuwa tuna download kwenye Android au mifumo ya iPhone kwa ajili ya kujaza taarifa kupitia hii app maalum. Kwa hiyo ningependa kujua kuhusu hii App maalum ambayo kampuni ilikuwa imeanzisha ili tuweze kufanikisha uwasilishaji wa taarifa kwa njia rahisi.
Katika dekania yetu ya Mtakatifu Petro kulikuwa na mapendekezo baadhi ambayo tuliomba kwa parokia, I mean kwa dispensary au hospitali fulani. Hivyo basi sisi katika dekania yetu tuna parokia 10 mpaka sasa hivi. Jumla ya waliojiandikisha katika parokia hizo kasoro 2 tu ambazo hatujapata taarifa na tunazidi kuwasiliana nao. Katika parokia 8 tuna watu 106 na fomu zote zimekabidhiwa katika ofisi ya Aklavia na wanaendelea kupata utaratibu unaofuatia. Lakini basi katika mafanikio yote hayo na wanaoshukuru, lakini kuna mapungufu mbalimbali ambayo kwa kweli tunaomba myangalie. Katika parokia kwa mfano mimi naotoka parokia Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu Kawe, tuna watu wanajeshi wengi sana na wana bima zao, na wengine waliobaki na wakawaida, lakini wana bima nyingi nyingi sana. Lakini bima ya Nia Njema imeonekana kama ni bima moja ambayo ina kiwango cha hali ya chini ambayo haiwezi kufika katika hospitali zile nyingi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hivyo basi ilikuwa tunaomba mpanue wigo, na ombi maalum nimelisikia moja hapo, lakini kama na mimi naomba kupitia kwa Baba Askofu aliyoko hapa, tuna hospitali nyingi sana za jimbo kuu ambazo ziko chini ya jimbo kuu ambazo zinamilikiwa na taasisi za dini za Wakatoliki. Sidhani kama hata hospitali moja ambayo inapokea bima hii. Kama ipo tunashukuru, lakini bima zingine zinapokelewa kule na waumini wetu wanaziamini sana hospitali hizi zinazomilikiwa na masista pamoja na mapadri katika huduma. Lakini ukienda pale ukizungumza habari ya Nia Njema, kwanza watu wanatoa macho, hiyo ni nini? Kwa hiyo tunahitaji tuwezeshe na mlipokee, iwe ni maelekezo, watu pokee. Kwa sababu gani? Tunaamini waamini wakienda pale wanaamini kwamba mimi nikisikilizwa na padri pale, nikiwa attended na sister, kwanza ananihudumia kwa mambo haya mawili ya kimwili na kiroho pia.
Mafanikio yaliyopatikana kwenye dekania hii: huduma ya kuandikisha waumini inaendelea, wateja wa bima ya afya na maisha kuongezeka kwa kiasi, waliokidhi vigezo kufurahia huduma inayotolewa na Nia Njema kupitia bima ya afya na bima ya maisha pale mwanachama anapokuwa amepata changamoto. Elimu ya kuelimisha waumini inaendelea kutolewa kwa maparokiani. Changamoto: huduma sio rafiki sana kwa wagonjwa waliojiunga. 2, kucheleweshwa kwa huduma kwa wagonjwa. Uhakiki wa kadi kuchukua muda mrefu kurudisha majibu kwa mteja. Kukosa wataalamu wa bima ya afya na bima ya maisha kutoka kwa Nia Njema kwenda maparokiani kutoa elimu juu ya bima hizo.
Akizungumza baada ya kupokea taarifa hiyo, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Henry Mchamungu, amewataka wasimamizi hao kuongeza nguvu katika uhamasishaji wa mpango huo kwa waamini katika parokia na dekania zao ili wengi watambue umuhimu na wajiunge na mpango wa bima hiyo.
Wao wana uwezo, fedha na, lakini bima kwao yani ni muhimu mno, ni muhimu sana. Sasa sisi ambao hali ya kawaida ni hivi, tunajikuta kwamba hata hatuna. Ukiugua utaenda wapi? Wewe utaenda wapi? Huna bima. Matokeo yake ni ile ambapo nakuta mtu anazidiwa na ugonjwa kwa sababu hana fedha ya kwenda kujitibu, anaendelea kubakia anahangaika huko. Sasa kutana na watu wengine anamwambia mizizi mizizi, wala tena mizizi yenyewe inamharibia hata afya yake. Ndio. Kwa hiyo bima, ndugu zangu wapendwa, ni muhimu sana. Na ninyi ambao kwa kweli ni wawakilishi sasa huko maparokiani, kwa kweli ni vema mkaendelea kupiga debe, mkaendelea kuwahimiza watu wakatambua umuhimu wa bima. Umuhimu wa bima. Bima ni muhimu sana. Kuna bima ya afya, kuna bima ya maisha. Ndio namna hiyo. Lakini kwa kweli bima ya afya ni muhimu sana ndugu zangu. Si muda wote mtu unajikuta kwa uko na fedha.
Unaweza kaugua kuna fedha, lakini ukaenda kutibiwa kwa sababu una bima. Kwa hiyo tuwaelimishe watu, na pia tusikatishwe tamaa, tusikatishwe tamaa. Tukumbuke kwamba yako makampuni mbalimbali ya bima, tukumbuke hiyo. Yapo mengi tu ya bima huko na kadhalika, na katika na kiasi fulani kama biashara. Na pia kila mtu ambaye ana nani yake mwenye bima yake, kila mtu, kila kampuni ingependa kupata nini? Ingependa kupata wafuasi wengi, hiyo ni wazi, ingependa. Kwa hiyo hata wakati mwingine wanaweza kutumia hata maneno kuponda za wengine huko. Hii ni kawaida, si ni mambo ya biashara ndivyo yalivyo. Kwa hiyo yanaweza katokea maneno dhidi ya bima yetu hii, maneno ambayo hayana maana yoyote. Hayana maana yoyote. Tujue kwamba upinzani upo kwa sababu swala la biashara. Hii ni wazi katika ulimwengu wa biashara, ushindani upo. Na mtu atahakikisha kwamba yeye katika biashara yeye anazidi kufanya nini, anazidi kwenda juu, wengine wana nani, wengine wanaporomoka.
Askofu Henry Mchamungu amewataka wawakilishi hao kuweka maadhimio ya utekelezaji wa mwaka 2025. Naye mwakilishi wa bima ya Akravia ambaye naye ni kiungo muhimu wa mpango huo ana mengi ya kueleza.
Kuna swala la motisha. Tulisema kwamba wawakilishi wanapofanya hii kazi ya kuhamasisha watu, pamoja na kwamba ni huku kanisani na tunafanya kazi ya kanisa, lakini pia angalau pawe na kifuta jasho kutokana na hali inavyokwenda. Tunalalamika kwamba hizi hela ni ndogo, kweli ni ndogo, lakini pia hata hii premium yetu pia ni ndogo. Kwa hiyo hata sisi pia tunachokipata mpaka kugawana ni kidogo. Kuna saa nyingine wafanyakazi wangu wananiambia nini, unajua mnafanya kazi ya kanisa kwa kuangalia kile ambacho kinabaki, lakini tunasema kwamba tunamwamini Mungu. Si ajabu tuko hivi tulivyo kwa sababu ya huduma ambayo tunaifanya pia kanisa. Hatupati kikubwa, lakini angalau kuona kwamba kuna watu wanapata huduma kwa ajili yetu, nayo ni baraka. Kwa hiyo mgawanyo jinsi ulivyo, tunaangalia uratibu wa kuanzia jimbo. Kwa hiyo kuna amount ambayo katika hizi commission zinavyotoka, kuna kiwango ambacho kinaenda kwenye mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuratibu mpango wa Nia Njema. Lakini tuna waratibu wa dekania ambao pia na wenyewe wanaposimamia hizi kazi wanapata nauli shilingi 5,000. Lakini alafu tunakuja sasa kwa watu wa parokia ambao ndio hivyo kwamba na nyinyi mkileta basi mnapata ule uratibu wa shilingi 5,000. Na ndio maana leo pia nilikuwa natamani baadaye tukutane na viongozi wa dekania ili tuangalie zile dekania ambazo hazina waratibu ziweze kuwa na waratibu. Ule uratibu wa zile dekania utawasaidia kupata nauli zaidi kuliko kukaa tu kutegemea kwamba ile ya kiparokia peke yake.
Shime kwa waamini wote kujiunga na mpango wa bima ya Nia Njema ili kuwa na uhakika wa matibabu ya afya pale kunapokosekana fedha za kulipia matibabu hayo. Mimi ni Michael Ali, tumsifu Yesu Kristo.